Tumewaita leo mchana huu ili kutoa taarifa sahihi kutokana na taarifa ambayo inaendelea kwenye mitandao kuhusiana na diwani wa viti maalum wilaya ya Kyela ambao sio sahihi. Taarifa sahihi ni kwamba ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kyela mkoani Mbeya inamshikilia diwani wa viti maalum Tumaini Ambakisye Mwakatika kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Diwani huyo alikamatwa na maafisa wa TAKUKURU wilayani Kyela tarehe 30 Mei mwaka 2020 akigawa fedha kwa wajumbe wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wilayani Kyela ambao walikuwa wakishiriki ibada ya maziko ya mwenyekiti wa jumuiya ya UWT wilaya ya Rungwe Esther Mwakipesile. Uchunguzi wa TAKUKURU wilaya ya Kyela ulibaini kwamba diwani huyo alikuwa akigawa fedha kwa wajumbe ambao walifika kuhudhuria maziko wilayani Kyela. Maafisa TAKUKURU ambao wamejipanga vyema kufuatilia vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi mkuu walimweka chini ya ulinzi na kumshikilia kisha kumchukua kwa ajili ya mahojiano ambayo yalifanyika katika ofisi za TAKUKURU wilaya ya Kyela. Baada ya mahojiano hayo ambayo yalionyesha kuwepo kwa vitendo vya rushwa na ili kutokuharibu uchunguzi tunaoendelea nao, mtuhumiwa amewekwa rumande katika kituo cha polisi wilaya ya Kyela hadi Juni 1, 2020. Uchunguzi huu utakapokamilika, taarifa kamili itatolewa kupitia vyombo vya habari. Mwisho, natumia fursa hii kuwakumbusha wananchi wa wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya kwa ujumla kutokukubali kurubuniwa na wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kwani tumebaini kuwa kuna watu wameanza kujipitisha kwa lengo la kuwarubuni wananchi na kuwahonga ili wawapigie kura wakati wa kura za maoni. Sote tunafahamu madhara ya kuchagua viongozi wanaotaka kupata nafasi hizo kwa njia ya rushwa. Kwa hiyo ni jukumu langu na lako kuhakikisha kwamba vitendo kama hivyo vinadhibitiwa ndani ya mkoa wetu. Mwisho, nipende kuwapongeza wananchi kwa jinsi wanavyoendelea kushirikiana na TAKUKURU kufichua vitendo vya rushwa hasa katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais. Tunawasihi kuendelea kushirikiana na TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na kuwa tayari kutoa ushahidi pale watakapohitajika ili kuweza kupata viongozi bora watakaoliletea taifa maendeleo. Asanteni kwa kunisikiliza.